Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Adam Malima amewataka wakurugenzi na maafisa mpango miji wanakuwa na taarifa kamili ya makusanyo ya mapato ya ndani ili kuweza kuweka utaratibu wa matumizi ya fedha hizo. RC Malima amesema hayo wakati kikao cha ndani cha watumishi halmashauri ya manispaa Morogoro na halmashauri ya Morogoro.
Target yenu nyinyi mnakwenda 91, 90, 93 ndio range yenu. Well and good. Mwakani target yenu ni bilioni 13,295. Yako majiji mangapi Tanzania nzima? Afisa mipango, yako majiji mangapi? Wajiji kuna nani wa manispaa? Kuna majiji mangapi Tanzania nzima?
Majiji yako manne.
Manne.
Majiji ndio.
Haya, nisomee, niambie. Ongea naye kwani wewe?
Iko Mwanza, Mbeya,
Aha. Aha.
Tanga
Ndio.
na Dodoma na Arusha.
Kwa nini
Yako matano, samahani.
mimi nimemuuliza yeye? Yeye ndio afisa mipango. Nimemuuliza yeye ili nizungumze naye kwa sababu yeye ndio roho ya manispaa yenu. I need to talk to him, nimsikie anasemaje, nimuone kama amekuja kwenye kikao au kama akiamka asubuhi anakuja kazini au kama anafanya masiara na sisi. Sikuwauliza nyinyi wengine, nimemuuliza yeye ili nijue huyo mtu mwenyewe tuliomkabidhi future yetu yuko sawa. Sasa nyie mnaanza minong'ono, mnaanza minong'ono. Why are we even having this meeting? Nimemuuliza, nimemtania kwanza, bana, umejiandaa kuja kukua jiji? Ndio, jiji. Fine. Morogoro jiji ina sound, iko vizuri sana, iko vizuri, mimi sina shaka na hiyo. Lakini jiji si swala la kupenda, jiji ni swala la kukidhi vigezo. Sasa kama Morogoro manispaa haikidhi vigezo, mnatakaje jiji? Na mtu wa kusimamia vile vigezo ni yule bwana na bosi wake Ali. Yuko wapi Ali? Simama. Huyo hapo. Hao ndio watu wawili. Mnataka jiji, hao ndio watu wacha, wala msichezee mbali mea. Sasa wewe ukiwaendekeza hawa na timu yako ya madiwani, basi dream of your jiji. Halmashauri zote 8 watu hawajiandai, wanakuja kwenye vikao, hawana namba, hawana maelezo. Mtu ana taarifa yake mwenyewe, soma basi unisomee, anasoma hawezi. Unamwambia namba hana. Mkurugenzi wako sasa hivi tumemuita kule ndani kwenye vikao cha nane, hana namba. Na kuonea aje? Hasa namuuliza Ali, wewe ndio mkurugenzi wa jiji, hujui mapato yako ya kiasi gani, hujui namba zikoje, sisi unatuongoza vipi kama wewe mwenyewe mwenye dhamana hujielewi? Wallahi nimehuzunika sana sana, nimekasirika sana, kwa sababu Ali anatakiwa awe na figa zake kichwani. Ukimwamsha saa 8, bana, mwaka huu bajeti yenu ngapi? Bilioni kadhaa. Ile inakutoka kama vile inavyokutoka alhamdu. Unajua namba zako kwa sababu ndio zinazokuweka mjini. Ali unapata figa ngapi? Ananiambia kama bilioni 12 hivi. Figa yake bilioni 12,654. Milioni 650 hakumbuki ziko ngapi. Umeshapata ngapi? Nimeandika kwenye notebook, nitaenda kuona. Unaongea na mkuu wa mkoa hapo, hata wasiwasi huna. Nimetoka kule nimemweka kiporo. Nikamwambia ngoja niende nikaone mshauri wake mkuu afisa mipango. Afisa mipango simama. Vipi, ushakuwa tayari kwenye jiji? Unaona hata wewe mwenyewe unafikiri mimi nacheza na wewe. Mimi sikuja kucheza na wewe. Mimi nimetuma na Dr. Samia Suluhu Hassan nisimamie mambo mawili: ulinzi na usalama wa wananchi wa Morogoro ili waweze kufanya shughuli zao za kiuchumi na maendeleo ya kiuchumi.
Tatu, utekelezaji wa miradi, hela yake inakuja chungu nzima. Nimeshaambiwa kwamba huko kwenu huko kuna watu wanacheza na miradi haishi. Tukimaliza hapa tunakwenda huko. Na wewe ndio afisa mipango, wewe ndio unatakiwa kuwa na uchungu na hela. Kama miradi kule haikutekelezwa basi tusitafutane ubaya baadaye. Lakini nimeshaanza kuona hapa manispaa kuna shida. Na shida mimi naipatia wapi? Mimi sitakwenda, mimi naangalia kwenye taarifa zenu. Kama taarifa zenu haziko sawa, mimi naanza kuingia woga. Na wewe ndio afisa mipango, wewe ndio roho ya halmashauri. Huyu general manager tu, lakini wewe afisa mipango ndio roho. Sasa kama attitude yako ni hiyo, we have a problem. Simple question. Afisa mipango gani wa Tanzania hajui kwamba majiji yako 6? How? Haya, anza kusoma. Yako 4. Mwanza, Mbeya, akasema Tanga na Dodoma. We baba we Arusha. Arusha na jiji mama, Dar es Salaam. 6. You put me in a position kwamba hata swali nataka kukuuliza tena siwezi kukuuliza. Kwa sababu nataka nikuulize katika hayo majiji, makusanyo ya majiji kwa kila jiji ni shilingi ngapi? Ili sasa sisi tuone kama manispaa inasogeleana na wenzetu, ili mimi nitoke hapa kwa niaba yenu nikamwambie Amiri Jeshi Mkuu na Rais, mama, Morogoro tuko vizuri, tupe jiji. Kigezo kikubwa makusanyo, mapato, tunafanana na wenzetu. Wewe ndio wakuniambia mimi kama tunafanana na wenzetu. Wewe kama ni afisa mipango ambaye huwezi kuwasiliana na wenzako, 6 tu kwa simu, ndani ya dakika 5 uniambie mapato yao ya mwaka jana na makadirio yao, mapato yao ya mwaka huu na makadirio yao, na mapato yao ya mwakani. Alafu tuchukue yetu sisi kwa kipindi hicho hicho tuseme manispaa ya Morogoro tunakwendaje, yani tukijilingania na hawa tunakwendaje.